Katika moyo wa Busia, mji uliopo magharibi mwa Kenya, kundi la vijana kutoka asili tofauti liliungana kuanzisha Busia Youth Assembly. Kundi hili lilianzishwa na Collins Abele Owera, kijana mwenye ari na maono makubwa, aliyekuwa amechoshwa na kuona rika lake likikaa bila ajira na kupoteza matumaini. Kwa kauli mbiu yao, kuwawezesha vijana kubadilisha maisha, Busia Youth Assembly inalenga kufungua milango ya fursa kwa vijana ili wajenge ujuzi, washirikiane mawazo na kujitengenezea mustakabali bora.
Naitwa Steven, nashukuru sana kwa vile hawa vijana wamejitoa na hii kazi wamejitoa kufanya ni kazi nzuri na itaweza kuwasaidia sana, na naomba President, kama vile ulivyo na huruma, uwasaidie hawa waendelee na hii kazi.
Collins Abele Owera mwenye umri wa miaka 23 alikuwa na ndoto ya kuleta mabadiliko chanya kwa vijana wa Busia. Aliwakusanya marafiki zake Rachel, Mike na Esther na kwa pamoja wakaanza kujadili namna ya kuleta tofauti katika jamii yao. Wazo lao lilikuwa kuanzisha mradi ambao ungewawezesha vijana kupata ujuzi, malezi na msaada wa kuvunja mzunguko wa umaskini. Hapo ndipo walipoanzisha Busia Youth Assembly. Timu hii ilianza kazi kwa kujitokeza mitaani, wakitembelea masoko, shule na vituo vya kijamii.
Mara upaito talinwane nyama pesa yako 250, memba 25, 1250.
Wakielezea maono yao kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kusikiliza. Walifafanua jinsi Busia Youth Assembly ingeleta mabadiliko kwa kutoa mafunzo katika nyanja kama teknolojia, ujasiriamali na stadi za maisha.
Naitwa Collins Abele Owera, natoka Busia County. Tuko hapa na project yenye inaunda cabros, bricks na blocks. Itasaidia wamama, bodaboda na wananchi wa Busia County. Apart from that, ita increase contribution ya tax from Busia County. So nilikuwa nasema rais ajaribu consider hii project yetu.
Hata hivyo, safari haikuwa rahisi. Walikumbana na mashaka, kukataliwa na hata kubezwa na baadhi ya wanajamii. Wengine walihoji, kundi la vijana linaweza kufanya nini? Au kusema, huu ni upotevu wa muda tu. Licha ya changamoto hizo, hawakukata tamaa. Walielekea katika ofisi za serikali kutafuta msaada na mwongozo. Collins pamoja na timu yake walikutana na maafisa kutoka Wizara ya Masuala ya Vijana, serikali ya Kaunti ya Busia na wadau wengine wakieleza mradi wao na kuomba ushirikiano.
Rais amekuja na mkataba wa kusaidia wananchi wa Busia County kwa kutoa 2.8 billion kusaidia wanawake na vijana kwa soko. Amesema that hiyo pesa anaenda kuunda soko ya Busia County. But mimi nilikuwa na request rais instead pia ajaribu consider vijana kama sisi wadogo yenye tunajaribu kutafuta kazi after tumemaliza masomo. So tulikuwa nasema ukiangalia soko yenye anasema aende atengeneze itahitaji hizi vitu zote hii mashine inaunda. Na kuunda soko peke yake hata kuwa amecreate employment, but akisema anasupport hii project then it come to life, ataandika vijana wengi kazi, atasaidia mama wengi kazi sana.
Collins alisisitiza mara kwa mara, tunataka kuunda fursa, si ajira pekee, akimaanisha suluhisho endelevu kwa vijana. Jitihada zao zilianza kuzaa matunda kwa kiwango fulani. Walipata nafasi ya kukutana na afisa wa vijana wa kaunti ambaye alivutiwa na shauku yao na kuwapa mwongozo wa namna ya kupenya katika mifumo ya serikali.
Naomba President, kama vile ulivyo na huruma, uwasaidie hawa waendelee na hii kazi, wapush katika ule uwepo wako na Bwana ata.
Hata hivyo, changamoto hazikuisha. Walikosa ufadhili wa kutosha na wakati mwingine walilazimika kutumia fedha zao binafsi kuendesha shughuli za kundi. Vikwazo vya kiutawala pia vilikuwa vingi, kiasi kwamba wakati mwingine ilionekana kama mfumo mzima ulikuwa kinyume nao. Kwa moyo mpya, waliandaa mikutano ya jamii, wakiwaalika viongozi wa mitaa, wazazi na vijana ili kujifunza zaidi kuhusu Busia Youth Assembly.
Walishiriki hadithi za mafanikio kutoka miradi mingine kama yao, jambo lililowahamasisha wengi kujiunga nao. Hali ya sasa, mradi huu ulianzishwa tarehe 12 mwezi Julai mwaka wa 2024 na hadi sasa bado hawajapata msaada mkubwa wa kifedha au taasisi. Hata hivyo, hawajasimama, wanaendelea kusonga mbele. Kwa sasa, Busia Youth Assembly ina wanachama vijana 160 na kundi lao la mtandaoni lina takriban wafuasi 50. Bado wana matumaini makubwa ya kufanikiwa. Baadhi ya faida za mradi huu kwa jamii ya Busia ni kupunguza ukosefu wa ajira na uhalifu miongoni mwa vijana, vijana wenye ujuzi kuchangia ukuaji wa uchumi wa eneo, wanajamii waliowezeshwa kuleta mabadiliko chanya, mustakabali bora kwa kizazi kijacho. Juhudi zao zimeanza kutambuliwa. Busia Youth Assembly imeangaziwa kwenye vyombo vikuu vya habari kama runinga ya Citizen mnamo Septemba tarehe 23 mwaka 2025, KTN na NTV mnamo Septemba tarehe 24 mwaka wa 2025, Redio ya Citizen mnamo Septemba tarehe 30 mwaka wa 2025, TV47 Oktoba mwaka wa 2025 na hata West TV. Ujumbe wao unaenea na kuleta matokeo halisi. Mfano, msichana mmoja alifanikiwa kulipiwa karo ya shule kutokana na uhamasishaji uliotokana na kuangaziwa kwao. Mwito kwa jamii: ikiwa wewe ni kijana mwenye ndoto kubwa na unaamini katika kile Busia Youth Assembly wanafanya, basi huu ni wakati wako wa kuchukua hatua. Waunganishe na watu wanaoweza kuwasaidia, shiriki katika hadithi yao na tushirikiane kuifanya ndoto yao kuwa halisi. Kama msemo usemavyo, kidole kimoja hakivunji chawa. Tuungane kuinua vijana wa Busia. Ikiwa unaweza kusaidia au unamfahamu mtu anayeweza kusaidia, wasiliana na Busia Youth Assembly kupitia majukwaa yao. Kila mchango ni muhimu na kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko ya kweli.